Lakini katika mambo makubwa ambayo yameainishwa kwenye mpango ule, ukiangalia kwanza ni kutaka kuongeza vifurushi au products za bima, kwa sababu bima ina umuhimu mkubwa sana. Watu wengi wamezoea labda bima ya magari, lakini kuna bima nyingi sana, na kama sasa hivi serikali iliruhusu namna mbalimbali ambavyo wananchi wanaweza kanufaika na bima, ikiwepo kudhamini mikopo, lakini pia kutumika kama dhamana, wanasema collateral. Kwa hiyo bima unaweza ukaitumia sasa hivi kama dhamana, ukachukua mkopo sehemu na watu wa bima wakakuwekea dhamana. Lakini bima hiyo hiyo, kwa mfano sasa hivi serikali tunakimbizana ili tuhakikishe kwamba watu wanakuwa na bima ya afya, ikiwezekana kila mmoja awe na bima ya afya, sababu ndo malengo ya serikali na imeainishwa kwenye mpango wa maendeleo ya miaka 5 ambao ulizinduliwa mwezi uliopita. Kwa hiyo sisi kama serikali tumesisitiza hapa kwamba wajaribu kubainisha changamoto walizonazo, waangalie namna ya kufikisha angalau 50% ya Watanzania waweze kupata huduma mbalimbali za bima. Lakini wakati huo kwamba serikali itaendelea kujenga mazingira wezeshi ya kusaidia hawa maagent wa bima, lakini pia na hawa washauri au brokers wa bima waweze kufanya shughuli zao vizuri kupitia makampuni mbalimbali ya bima. Na katika bajeti ya mwaka huu, kama mlivyosikia Mheshimiwa Waziri wa Fedha alivyoelezea kwenye bajeti kwamba sasa badala ya kutoa leseni kila mwaka, tuliwaruhusu watoe leseni ya moja kwa moja, lakini waweke namna mbalimbali ya kuendelea kufanya ufuatiliaji ili kampuni iwe inatoa taarifa hata ikiwa ni za mwezi, na wao watakuwa wanazifanyia tathmini, na pale ambapo wataona kampuni ya bima labda inatetereka, wataweka mikakati ya kuinusuru.
Kupitia kongamano hili tutaangalia namna mbalimbali ambavyo tunaweza kushiriki kwa pamoja kama sekta ya bima kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo ya serikali ya kwamba 50% ya Watanzania wote wawe wanatumia bima, lakini 80% wawe wana ufahamu wa elimu ya bima na umuhimu wa bima. Kwa hiyo kwa ujumla ni kongamano muhimu ambalo litatoa mwelekeo wa namna gani sekta ya bima inaweza ikaendelezwa na kukuzwa.
Kauli mbiu yetu ni ukuaji wa bima kwa sababu ya maendeleo ya uchumi. Takwimu zilizopo kwa sasa hivi, mchango wa pato la bima kwenye uchumi wa nchi ni asilimia 0.51.